Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi ya Gobole la Urithi, ukiwa ni msimu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo usiku huu wa leo wakina Koplo Mtauni walikuwa wanaendelea tu na msako kumsaka Dr. Linda Alexander ili kusudi wamuulie mbali kupoteza kabisa ushahidi, bila kujua kwamba Linda mwenyewe alikuwa ameshafanya mauaji mengine tena usiku wa leo huko nje kabisa ya mji karibu na shule ya sekondari Songea Boys. Je, Bwana King Rafael Maembe atakuwa katika wakati gani? Mara baada ya kupewa taarifa za rafiki yake mkubwa Abdalla Mdungi kwamba alikuwa ameuawa kiukatili na namna kama ile? Maswali ni mengi sana, lakini tuende kwanza Makima Kuluga Motel ambako Koplo Mtauni pamoja na wenzake walikuwa wanaingia hapa. Nao walikuwa katika operation ya kumsaka Dr. Linda Alexander ili kusudi wamuue. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo. Tukielekea upande wa pili, mida hii ya usiku, pia gari Land Rover Puma mali ya jeshi la polisi ambalo lilikuwa na askari watano lilikuwa linasimama nje ya hoteli ya Makima Kuluga Motel. Askari walikuwa wanashuka kutokea kwenye gari wakiongozwa na Koplo Rahimu Mtauni. Sasa hapa tutakaa kwa risaka mali moja tu na kisha tutaondoka zetu. Tule tupumzike kidogo na kisha tuendelee na msako. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni ambaye huyu kabla hajamaliza kuzungumza akasikia simu yake ilikuwa inaita. Rahimu Mtauni anatoa simu mfukoni na kisha kutazama mpigaji. Da. Yani ametoka kunipigia simu sasa hivi hapa. Na sasa anapiga tena. Alikuwa anajisemea vile tu Koplo Mtauni kwa sauti ya kulalamika, na huku alikuwa anasogea pembeni na kisha kuipokea simu hiyo. Ndio afande. Anazungumza vile Koplo Mtauni mara baada ya kuweka simu sikioni. Sikiliza Mtauni, yule mwanamke ameshaua tena usiku huu. Nendeni katika eneo la tukio huko Seed Farm stand ya Tunduru sasa hivi. Hakikisheni mnaficha lolote la aibu mtakalokutana nalo pale, kwa sababu Inspector Revocatus Balongo naye anaelekea huko. Alikuwa anazungumza pale RCO Mataro. Taarifa hii kusema ukweli kabisa ilimshtua sana Koplo Rahimu Mtauni ambaye alikuwa na swali ambalo lilikuwa limemjia kichwani mwake ghafla ghafla. Alikuwa anajiuliza kwamba aliyeuawa safari hii alikuwa ni nani? Ameuawa nani safari hii afande? Alikuwa anauliza pale swali Koplo Mtauni kwa sauti ya mshtuko. Inasemekana kwamba ni mtoto wa mheshimiwa Mdungi. Na mbaya zaidi inasemekana kwamba kuna dawa za kulevya kwenye hilo tukio. Alikuwa anazungumza pale RCO Mataro kabla hawajaagana, na huku alikuwa anamsisitiza kwamba awahi sasa hivi katika eneo la tukio. Rahimu Mtauni ambaye ni kopro wa jeshi la polisi anarejea tena pale kwenye gari lao mbio mbio. Jamani, pandeni haraka kwenye gari, yule dem kashamuua tayari Dula. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni, na huku alikuwa anapanda kwenye gari na wenzake walikuwa wanapanda kwenye gari pia. Kwa sasa uelekeo ni wapi afande? Alikuwa anauliza pale swali PC John ambaye tayari alikuwa ameshawasha gari na alikuwa ameanza kuliondoa taratibu. Tunaelekea Seed Farm, stendi ya Tunduru. Alikuwa anajibu pale Koplo Mtauni, na gari likaongezwa mwendo kushika uelekeo wa mashariki ya mji, huku askari walikuwa wameshikwa na bumbuazi kubwa kweli kweli. Koplo Mtauni akiwa kwenye siti yake alichukua simu yake na kisha kuisaka namba fulani ya simu ambayo hii hachelewi kabisa kuipata. Ilikuwa imeandikwa King. Anaipiga hiyo namba nayo inaanza kuita mara moja. Tukielekea tena upande wa pili usiku huu huu katika maeneo ya Ruvuma. Tunazungumzia katika mtaa wa Ruvuma upande wa Ruvuma juu, katika nyumba ya kijana King Rafael Maembe, ambako sasa mida hii palikuwa pamezidi kuchangamka kweli kweli.
Na kama ungebahatika kuingia sebuleni katika hii nyumba, msikilizaji, basi ungesema wazi kabisa kwamba labda umeingia katika ukumbi fulani wa disco ama kulikuwa na tafrija la watu wazima. Achilia mbali sauti za juu kabisa za mziki ambazo zilikuwa zinasikika, achilia mbali watu waliokuwepo ndani, lakini pia taa za rangi pamoja na pombe za kila aina. Pia ungeshangazwa na matendo ambayo yalikuwa yanatendeka mle ndani. Wakati baadhi ya watu wakiwa wanaendelea tu kucheza mziki kama kawaida, wengine walikuwa wanafanyiana vitendo vya ngono wazi kabisa. Wanawake walikuwa wamewaganda kina kinywa kinyonya tupu zao, wengine wakiwa wamewakalia kwenye dudu zao ama kuinama na kuingizwa miiko kwenye viungo vyao. Haikuwa ni ajabu kabisa kuona Bwana Peter alikuwa anaendelea kumnyandua mwanamke mmoja na huku akipasiana msokoto wa bangi pia. Unajua dogo ametumia muda mrefu sana eh? Naona kimya kinazidi, hebu mpigie kwanza. Alikuwa anazungumza pale Bwana King Rafaeli Maembe ambaye huyu alikuwa amekaa karibu na Abasi, na wote walikuwa wananyonywa dudu na wanawake wawili ambao walikuwa wanabadilishana kila baada ya sekunde kadhaa. Abasi anatoa simu yake mfukoni, lakini kabla Rafaeli Maembe na King akaiona simu yake ambayo hii ilikuwa juu ya meza, ilikuwa na wakata, kwa maana kwamba sio tu ujumbe bali simu ilikuwa naita. Rafaeli Maembe alinyosha mkono na kisha kuchukua simu yake na kisha akatazama kwenye kioo kuona mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba mpigaji alikuwa ni Koplo Rahimu Mtauni. Huyo naye ana njanja zake huyo askari, hata sio atakuwa anataka kitu gani sasa hivi. Alikuwa anajisemea vile tu King Rafaeli Maembe, na huku alikuwa anarudisha simu mezani, kwa maana kwamba hakutaka kabisa kuipokea simu hiyo wala hakutaka kabisa usumbufu wowote. Wakati huo Abasi alikuwa anapiga simu ya Dula, nayo simu hii ilikuwa anaanza kuita. Tukielekea tena upande wa pili, dakika kama 15 baadaye, inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo alikuwa nyumbani kwake, yani pale kwenye makazi ya askari wa jeshi la polisi. Anatoa simu yake na kisha kupiga kwa Rasio Mataro, lakini kabla hata simu haijaanza kuita, anaona ilikuwa na katika na simu yake anaanza kuita. Anatazama mpigaji, anaona kwamba huyo Rasio ambaye alikuwa anataka kumpigia ndio alikuwa anampigia yeye. Kusema kweli kabisa, hilo lilimshtua kidogo Inspekta Revocatus ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba Rasio Mataro alikuwa amepiga simu kwa ajili ya kutaka taarifa za mwenendo wa uchunguzi wake, kwa sababu kutoka asubuhi ya siku ya leo alikuwa hajatoa taarifa yoyote. Kwa sasa Revocatus akiwa ameandaa majibu mazuri kwa bosi wake, akapokea simu hiyo mara moja. Halo, jambo afande. Alikuwa anasalimia vile Inspector Revocatus, lakini kabla hatajamaliza kusalimia tayari Rasio Mataro akamdaka juu kwa juu. Uko wapi sasa hivi Inspector Revocatus? Alikuwa anauliza pale swali ya Rasio Mataro. Kwa sasa ndio anaingia nyumbani hapa afande. Nilikuwa nataka nikupigie simu sasa hivi nikupatie taarifa. Alikuwa anajibu vile Inspector Revocatus kwa kujiamini kweli kweli. Sasa acha kila kitu ambacho nafanya sasa hivi. Jiandae, kuna gari linakuja kukuchukua hapo nyumbani. Kuna mauaji yametokea huko Silifamu, karibu na stendi ya Tunduru. Alikuwa anasikika vile upande wa pili wa simu Rasio Mataro, na kabla hata Inspector Revocatus hajajibu chochote, tayari simu ilikuwa imekatwa. Hapo sasa Inspector Revocatus bila kujiuliza mara mbili mbili akainuka haraka na kisha kuelekea chumbani kwake ambako anavaa nguo zake za kijeshi haraka haraka, na wakati anamaliza kufunga vifungo vya shati lake, anasikia muungurumo wa gari ukija katika usawa wa mlango wa nyumba yake, naye anatoka nje haraka kwa ajili ya kuelekea huku ambako anaambiwa kwamba kuna mauaji yalikuwa yametokea. Ilichukua kama dakika 30 tu kwa watu wanaotumia mitandao ya kijamii kuweza kujionea habari ya kutisha na kushtua zaidi ambayo ilikuwa imetokea mashariki mwa mji wa Songea, karibu na stendi ya abiria ya magari ambayo yanakwenda katika mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Kila mtu aliweza kusoma habari ya mauaji ya kutisha kweli kweli ambayo yalikuwa na vichwa vya habari tofauti tofauti. Habari moja ilikuwa imeandikwa mrembo mwenye gobore auawa tena. Lakini habari ya pili ilikuwa imeandika Dula mdungi auawa na mrembo mwenye gobole. Na habari nyingine pia ilikuwa imeandikwa Safari hii wamekutana na kiboko yao. Habari hizi zote tatu zilikuwa zinaonyesha matukio ambayo haya yalikuwa yanamuonyesha mtoto wa kiongozi wa idara ya usafirishaji wa kanda ya kusini, yani Bwana Abdalla Mdungi, sambamba na tukio la kuungua kwa moto kwa magari mawili. Moja lilikuwa ni gari la mizigo ambalo hili inasemekana kwamba zilikuwa ni dawa za kulevya, na huku habari hiyo ikiambatanishwa na video ambayo hii ilikuwa inaonyesha bila kificho baadhi ya matukio. Kwanza kabisa ilikuwa ni magari ambayo yalikuwa yanaungua moto, lakini pili kijana mmoja ambaye huyu alikuwa amevunjika mguu, na tatu kiwiliwili cha binadamu ambacho kilikuwa kimekosa kichwa, lakini nne ilikuwa ni mizigo ambayo ilikuwa inashushwa kwenye gari kubwa la mizigo, na mwingine uliomwagika chini ukionyesha kwamba ilikuwa ni kama ni ungaunga fulani hivi ambao ulihisiwa moja kwa moja kwamba zilikuwa ni dawa za kulevya. Wachangiaji kwenye mitandao nao hawakuwa mbali, walitoa maoni yao kwa mitazamo tofauti. Wako watu wachache ambao walikuwa na laani kwelikweli kitendo kama hicho, na wapo ambao walikuwa tofauti pia. Waache walipie nao kile ambacho walikopa. Siku zote wanasema kwamba za mwizi ni 40. Wengine walikuwa wanasema hivyo, wamepata kiboko yao nao. Wengine walikuwa wanaandika hivyo maoni yao, lakini wengine walikuwa wanadiliki kwenda mbali zaidi kutoa maoni. Afadhali kabisa mrembo kaja kutuondolea hizi takataka, maana tumeishi kwa manyanyaso kwa muda mrefu sana. Maoni ya wananchi yalikuwa ni mengi kweli kweli, na kila mtu alikuwa anaandika kile ambacho yeye alikuwa anaona kwamba kilikuwa kinafaa. Lakini sasa tukiachana na haya maoni ya wananchi katika mitandao mbalimbali usiku wa leo, turejee tena kule katika stendi ya Tunduru, katika eneo ambalo limetokea tukio kubwa kweli kweli la kustua, ambako sasa moto unaonekana ulikuwa unaendelea kuwaka na harufu nzito ilikuwa nasikika. Askari wa jeshi la polisi wanasisitiza wananchi kukaa mbali kabisa na eneo hilo kuepuka madhara ya hewa mbaya ambayo ilikuwa inatoka kwenye gari. Lakini basi mita kama 800 kutoka katika eneo hilo, katika upande wa mashariki, yani uelekeo wa barabara ya Matogoro pamoja na Songea Boys, tunaliona gari moja Land Rover 110 ambalo hili linaendeshwa na kijana Arufini Mchopa. Linaonekana lilikuwa linakatiza kuelekea barabara hiyo, na sasa lilikuwa linashika uelekeo kusini na kuiacha njia panda ya kuelekea Songea Boys Sekondari. Ndani ya gari hili walionekana Arufini Mchopa akiwa na bidada Linda Alexander ambaye huyu alikuwa amekaa katika siti ya kushoto kwake. Wote walikuwa kimya tu. Inasikika ngurumo tu ya injini ya gari vile ambavyo anabadilisha gia ambalo hili lilikuwa linatembea kwa mwendo wa wastani. Linda anaonekana kwamba alikuwa ni mwenye wasiwasi mkubwa kwelikweli kuliko hata Arufini. Arufini anaiona vizuri kabisa hali ya Linda vile ambavyo alikuwa anajiuliza mara mbili mbili, na anapata jibu kwamba Linda alikuwa ameshtushwa na kile ambacho alikuwa amekifanya muda mfupi uliopita. Kwa sasa hautanisimulia kile ambacho kimetokea huko ama? Alikuwa anauliza pale swali ya Arufini, na huku safari ilikuwa inazidi kuendelea na sasa walikuwa nakatiza katika maeneo ya Matogoro kanisani. Kusema kweli kabisa Arufini, inatisha sana. Alikuwa anazungumza pale Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na utulivu fulani uliochanganyikana na uoga, ama tunaweza kusema kwamba sauti ambayo ilikuwa na wenge. Inatisha kivipi tena Linda? Ama na huyu pia umempiga kichwani kama wale wengine? Alikuwa anauliza pale swali ya Arufini, na huku alikuwa anamtazama Linda ambaye yeye anaonekana alikuwa anatazama mbele na kuganisha macho, ni kama vile alikuwa ni mlemavu wa macho. Kusema kweli kabisa Arufini, sikuwa na sehemu yoyote nyingine ya kupiga zaidi ya sehemu ambayo imebeba akili na ufahamu. Alikuwa anazungumza pale Linda na kumfanya Arufini ashie kicheko laini. Arufini anachukua chupa ya waini kwa mkono wake wa kushoto na kisha kumpatia Linda. Basi ni vizuri kama ukichangamsha akili yako kidogo. Alikuwa anazungumza pale Arufini, na huku alikuwa anampatia Linda chupa ya waini. Linda anaipokea kimya kimya na kuiweka mdomoni. Anagugumia mafunda kadhaa kwa mkupuo na kisha anaitoa mdomoni, na huku alikuwa na hema mfululizo na anavuta pumzi nyingi kweli kweli. Arufini anamshangaa sana Linda kwa kile ambacho alikuwa anafanya. Hazikupita hata sekunde 15, Anamwona tena Linda alikuwa anarudisha tena ile chupa ya waini mdomoni na anapiga mafunda matatu yaliyokuwa na ujazo mkubwa, na kisha anaishusha chupa ikiwa imebakia kidogo sana ambayo haikawizi tena. Anarudisha tena chupa hiyo ya waini mdomoni na kisha kuimaliza yote iliyobaki. Linda hazungumzi jambo. Anachukua tena chupa ya pili ya waini, anaifungua na kisha kupeleka mdomoni, lakini safari hii anafanikiwa kupiga funda moja tu basi. Arvin anamzuia kwa kumsaidia kutoa chupa mdomoni mwake. Ni vizuri kama utakunywa taratibu, malkia wangu, kwa sababu unaweza kulewa sana ukanilalia kama ulivyofanya jana. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anaacha kicheko na alikuwa anamwachia Linda chupa yake ya waini. Linda naye huku akiwa anacheka kidogo alizungumza, kwani itakuwa ni vibaya kama ukilaliwa na mwanamke ambaye unampenda, Arvin? Alikuwa anauliza pale swali Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na kila dalili ya utani, na huku alikuwa anacheka kidogo, na wakati huo alikuwa ananyanyua chupa na kuirudisha tena mdomoni. Arvin anafurahia kuona kwamba alikuwa ameweza kumtoa Linda kwenye wenge kwa ule utani ambao alikuwa amemfanyia. Linda anakunywa funda moja dogo la waini na kisha anashusha chupa na kuifunga na kifuniko chake. Washenzi hawa. Na kumbe walikuwa wamebeba dawa za kulevya. Alikuwa anazungumza vile Linda, na wakati ule ule akahisi kwamba kuna kitu kilikuwa kinamtekenya mfukoni mwake. Walikuwa wamechukua dawa za kulevya. Kwa sasa ina maana kwamba jamaa alikuwa na dawa za kulevya kwenye gari lake au? Alikuwa anauliza pale swali ya Arvin kwa sauti ya mshangao na mshtuko pia. Linda anatoa simu mfukoni, anaona kwamba ilikuwa ni simu ya Dula, yani ile ambayo alikuwa ameichukua kule kwenye gari la bwana Abdalla Mdungi. Hapana. Alikuwa anajibu vile Linda, na huku alikuwa anapeleka chupa ya waini mdomoni, macho yake yalikuwa kwenye simu ambayo muda huu ilikuwa inaita. Arvin anamtazama Linda ambaye ni kama vile alikuwa anatilia mashaka afya yake, kwa sababu kiachilia mbali jibu lake fupi ambalo alikuwa ametoa, lakini pia hata ile chupa ambayo alikuwa anaipeleka mdomoni mwake ilikuwa haijafunguliwa. Lakini kabla chupa haijafika mdomoni, Linda akaishusha chini na kuiweka kwenye paja lake. Ile fuso ilikuwa imejaa dawa za kulevya Arvin, na ndio maana nikaichoma kabisa moto. Alikuwa anazungumza vile Linda kwa sauti ya kuchangamka, na huku alikuwa anatazama jina la mpigaji kwenye ile simu ya Dula na kuona kwamba jina lilikuwa limeandikwa Abasi. Akajaribu kukumbuka kama yuko sahihi ama la, kwamba Abasi alikuwa ni moja kati ya wale vijana waliojaribu kumbaka wiki moja iliyopita. Nani kwani anapiga hiyo simu? Mbona sasa upokei? Alikuwa anauliza pale swali ya Arvin, na huku alikuwa anamtazama Linda. Ni Abasi huyo, mmoja kati ya wale wanaume walionishambulia siku ile. Alikuwa anazungumza vile Linda. Sasa nambari yako ametoa wapi? Alikuwa anauliza pale swali ya Arvin kwa sauti ya mshangao. Hii ni simu ya yule mpumbavu yule. Nilikuwa najua kabisa kwamba lazima wenzake watajaribu kumpigia tu. Alikuwa anazungumza pale Linda na kisha kupokea simu na kuiweka sikioni. Linda atazungumza kitu gani na bwana Abasi? Na mshtuko wa Abasi utakuwa mkubwa kiasi gani mara baada ya kugundua kwamba mwenzao Abdalla Mdungi alikuwa ameuawa? Yote tuendelee tu kusikiliza simulizi yetu nzuri ya Gobole la Urithi msimu huu wa pili. Majibu ya maswali yote yako hapa. Tukielekea upande wa pili, Inspekta wa jeshi la polisi Levocatus Balongo alikuwa katika siti ya mbele kushoto ndani ya gari Toyota Land Cruiser ambalo hili lilikuwa na rangi ya bluu lenye maandishi ubavuni yaliyokuwa yanasomeka polisi, ambalo hili lilikuwa linakwenda kwa mwendo mkali kweli kweli wa spidi ya kilomita 150 kwa saa. Lilikuwa linakatiza katika maeneo ya Mabatini usawa wa kambi kubwa ya kikosi cha kuzuia ghasia FFU, ikiwa ni mita kama 600 tu kutoka stendi ya Tunduru. Gari hili linazidi kuyoyoma tu kwa mwendo. Kichwani mwake Inspekta Revocatus alikuwa anawaza namna ya kumaliza jambo hili.
kwa sababu tayari mrembo mwenye gobore alikuwa ameshaua mtu watatu leo na wote walikuwa ni wanaume. Safari hii akiwa ni mtoto wa kigogo katika kanda ya kusini ambaye ni mmoja kati ya watoto watano wa viongozi wa kanda hii ambao kusema kweli kabisa wanahusishwa na matukio mengi kweli kweli ya udhalilishaji na unyanyasaji hapa Songea. Wakati gari hili mali ya jeshi la polisi linazidi kusonga mbele tu kusogea katika eneo la tukio, na sasa wakauona mwanga wa moto ambao ulikuwa unaonekana kwa mbali. Mara nyuma yao mita kama 300 analiona gari jingine lilikuwa linakuja kwa spidi kali kweli kweli. Gari hili la jeshi la polisi linaingia katika eneo la tukio ambalo sasa wanaona kulikuwa na watu wengi kweli kweli, na huku magari yalikuwa yanaonekana kupungua kwa sababu yaliamua kupata njia nyingine ya kuchepuka na kuendelea tu na safari zao. Gari hili la polisi linasimama na askari wanashuka haraka haraka wakiwa wanafuatiwa na Inspector Revocatus Balongo ambaye huyu anasogea sehemu ambayo gari lilikuwa linaendelea kuwaka moto. Japo hakuweza kabisa kusogea karibu zaidi, lakini pua zake ziliweza kunusa harufu nzito ya ajabu ya kushangaza. Wakati huo huo tayari alikuwa anasogea askari mwingine mwenye cheo kama cha kwake pia. Habari za sasa hivi afande? Alikuwa anazungumza vile huyu askari ambaye naye pia ni inspekta, na huku alikuwa anatoa saruti ya heshima. Inspekta Balongo anageuka na kisha kumtazama huyu mtu ambaye alikuwa anamsalimia. Anamwona kwamba alikuwa ni inspekta mwenzake, naye anapokea salamu kwa saluti pia. Oh, salama kabisa inspekta. Na kumbe uko hapa eh? Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anageuka na kuyatazama haya magari. Ndio, niko hapa afande. Na afadhali umefika mapema kabisa afande, kwa sababu kusema kweli kabisa nilikuwa sijui kabisa naandika vipi hii taarifa. Alikuwa anazungumza vile huyu inspekta wa jeshi la polisi. Labda nikufafanulie kidogo tu msikilizaji, sijui inakuwaje, lakini ukweli ni kwamba askari hata wakiwa 100 katika cheo kimoja, lazima kuna mkubwa wao na mdogo wao kuliko wote pia, kwa maana kwamba wote hawawezi kabisa kulingana na kuwa sawa. Na ndio maana hata hapa unaona kwamba Inspector Revocatus ni mkubwa kwa huyu inspekta mwingine, licha kwamba wote wana vyeo sawa na wote ni mainspekta wa jeshi la polisi. Uko sahihi kabisa inspekta, lakini sasa naomba nieleze kile ambacho uko nacho mpaka sasa, ili kusudi na mimi niweze kujua naanzia wapi. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anatembea kuendelea kukagua. Na sasa walisogea kwenye gari dogo ambalo hili lilikuwa na picha mbaya zaidi, kwa sababu lilikuwa limelowana damu ambazo hizi zilikuwa zimetapakaa mpaka kwenye sakafu ya barabara. Lakini sasa wakati ule ule wakaliona gari Land Rover Defender, nalo lilikuwa ni mali ya jeshi la polisi, ambalo hilo ndani yake kulikuwa na askari wanne, wawili nyuma pamoja na wawili mbele, walikuwa wamevaa nguo za kiraia. Lilikuwa linakuja katika eneo la tukio na kisha lilisimama karibu kabisa na lile gari jingine la jeshi la polisi ambalo Inspector Revocatus ndilo alikuwa amekuja nalo. Askari walikuwa wanashuka kutoka kwenye gari pamoja na Kopro Mtauni ambaye huyu alikuwa anaonekana alikuwa anatembea kumfuata Inspector Revocatus. Inspector huyu wa jeshi la polisi anamweleza Inspector Revocatus kila kitu ambacho alikuwa ameshuhudia na kusikia pia katika eneo hili la tukio. Hebu tuone kwanza sehemu ambayo baadhi ya unga ulimwagikia. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaelekea upande wa nyuma kabisa ya gari, sehemu ambayo sasa moto ulikuwa unawaka kwa nguvu kweli kweli, ni kama vile kuna mtu alikuwa amemwagia mafuta, huku vitu kama vile maji maji ama mafuta vilikuwa vinaonekana vilikuwa vinachuruzika kutokea kwenye bodi na kumwagikia chini. Inspector anatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Kusema kweli kabisa, hii ni aibu kubwa sana kwetu kama jeshi la polisi. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo kwa sauti ya malalamiko. Yaani muuaji alifanya vizuri kabisa kuchoma moto ile gari. Alikuwa anazungumza vile huyu inspekta mwingine, na huku Kopro Mtauni ambaye alikuwa anafuata nyuma nyuma alikuwa anawasikiliza kwa makini kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Sasa walikuwa wamefika nyuma ya gari, wanatazama unga unga ambao walikuwa wamesambaa barabarani. Inspekta Revocatus anamtazama Kopro Mtauni na kisha kuzungumza.
Hebu mwite kwanza daktari ambaye nimekuja naye hapa, aje achukue sample hapa na kisha fukieni ama mwagieni maji. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus, na huku alikuwa anamueleza Koplo Mtauni. Koplo Mtauni ni kweli kabisa anaondoka katika eneo hilo na kusogea kwenye kundi la askari ambao hawa walikuwa wamevalia sare za kazi, akimlenga mmoja ambaye huyu alikuwa amebeba begi moja kubwa tu mgongoni ambalo lilikuwa na alama ya msalaba mwekundu. Nenda pale kachukue sample. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtauni, na yule daktari wa jeshi la polisi kweli kabisa akaelekea upande ambao alikuwepo Inspector Revocatus. Koplo Mtauni anaelekea pembeni zaidi ambako anasimama na kutoa simu yake mfukoni na kupiga tena namba ya King Rafael Maembe ambayo sasa anaambiwa kwamba ilikuwa inatumika na ajaribu tena kupiga baadaye. Dogo anajifanya yuko busy sana, hajui kabisa kama mambo yameshaharibika huku. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni kwa kulalamika, na huku alikuwa anapiga simu kwa RCO. Tukielekea tena upande wa pili, dakika chache zilizopita katika mtaa tulivu wa viongozi wakuu kabisa kanda ya kusini na wale wa kamati ya ulinzi na usalama kanda ya kusini, mtaa ambao unatazamana na shule ya msingi Majimaji, pembezoni mwa barabara ambayo inakwenda shule ya sekondari ya wasichana ikitokea Mahenge. Mtaa huu kila nyumba inalindwa na askari wa jeshi la polisi. Mtaa ambao huwezi kabisa kuona moshi wa jikoni hata mara moja, wala huwezi kabisa kusikia ngurumo ya bodaboda hata mara moja, kwa maana kwamba watu wengi wanaokaa katika nyumba hizi wote wanapikia gesi na umeme na wana magari binafsi ya kutembelea mpaka kuendea sokoni pia. Moja kati ya nyumba hizo ilikuwa ni nyumba kubwa sana ya kifahari ambayo hiyo ina muonekano wa ikulu kabisa, nyumba ambayo inakaliwa na gavana wa kanda yote ya kusini, yani mikoa ya Lindi, Ruvuma, Mtwara, Mbeya, Iringa na Njombe pia. Hapo tunamzungumzia Gavana Patrick Maembe, gavana ambaye anaongoza kanda kubwa kweli kweli ambayo hii inapakana na nchi ambayo ina sifa ya kipekee kabisa, yani nchi ya Mbogolendi, ambaye sasa alikuwa sebuleni anatazama habari kwenye TV. Mara ghafla anakuja mke wake mbio mbio akitokea chumbani akiwa na simu yake mkononi. Uso wake ulikuwa umejawa na wasiwasi mkubwa, sambamba na macho ambayo ni wazi kabisa kwamba yalikuwa na hofu kubwa kweli kweli. Baba Rafaeli, Baba Rafaeli, hebu tazama kwanza hii. Alikuwa anazungumza vile huyu mke wa gavana Maembe kwa sauti ambayo ilikuwa inakaribia kabisa kuangua kilio, na huku alikuwa anampatia simu mume wake Bwana Patrick Maembe, ambayo juu yake kulikuwa na video ambayo hiyo ilikuwa imepakiwa kwenye mtandao wa kijamii ujulikanao kama WhatsApp, ikionyesha alikuwa ametumiwa na mtu ambaye alikuwa amemsave Mrs. Makunja. Mzee Maembe ni kweli kabisa anachukua simu ya mke wake na kuicheza ile video ambayo inaanza kwa kuonyesha ajali kubwa ya gari likiwaka moto, sambamba na sauti ya mtu akizungumza na kuelezea tukio hilo. Hiki ambacho unakiona hapa mtazamaji, sio maziwa wala sukari. Hizi ni dawa za kulevya. Inasikika sauti kwenye hiyo video ilikuwa anazungumza hivyo. Bwana Maembe anatazama video kwa makini, ambayo sasa inaonyesha gari dogo ambalo lilikuwa limegonga gari kubwa, na huku ubavu wake ulikuwa umetapakaliwa na damu. Mtazamaji, kama mnavyoona, na hii hapa ni damu ya binadamu ambaye amepasuka kichwa kabisa. Twende ukamwone. Sauti kwenye video hiyo ilikuwa inazidi kuzungumza vile. Alikuwa anazungumza hivyo mchukua video ambaye huyu anaitembeza video pasipo kujionyesha mwenyewe. Mpaka hapo sasa bado mzee Patrick Maembe hakujua kabisa ni kwa nini mke wake alikuwa anamuonyesha ile video. Lakini sasa anaendelea tu kuitazama, ambapo sasa anaonekana mtu ambaye alikuwa amelala chini lakini hakuwa na kichwa kabisa. Yule mtu kwenye video alikuwa anazidi kutoa maelekezo. Mtazamaji, huyu ni Dula, mtoto wa mheshimiwa Mdungi. Kama ambavyo naona kichwa chake kimepasuka vibaya sana. Ilikuwa ni sauti ya mwongozaji kwenye video ilikuwa nasikika vile. Mpaka hapo sasa gavana mzee Maembe anastuka kwa nguvu kwelikweli kiasi cha mke wake kuliona hilo, japo alishajua ni kwa nini mume wake alikuwa amestuka. Mtazamaji, Bwana Abdalla sio kwamba amekufa kwenye ajali ya gari, bali amepasuliwa na risasi kutoka kwenye gobole la mwanamke mrembo.
Sauti kwenye video ilikuwa inazidi kuzungumza vile. Hapo sasa mzee Maembe anashindwa kabisa kuendelea kutazama video ile. Anampatia mke wake simu yake na kisha kuchukua simu ya kwake, halafu anaipiga namba ya King Rafael Maembe ambaye ndiye kijana wake mpendwa kabisa. Bahati nzuri simu yake inaanza kuita pale pale. Tukirejea tena upande wa pili katika mtaa wa Ruvuma nyumbani kwa Bwana Rafael Maembe, yani mtoto wa gavana wa Kusini mzee Patrick Maembe, ambako bado mambo yalikuwa yanazidi kupamba moto kweli kweli. Ngono ilikuwa inafanyika kama kwenye zizi la mbuzi. Lakini King Rafael Maembe pamoja na Abasi ambao walikuwa wamekaa kwenye makochi sasa walikuwa wameshamaliza haja zao kwenye midomo ya wale wanawake ambao sasa walionekana wazi kabisa kwamba walikuwa wanachezeana vitumbua vyao. Afadhali amepokea. Alikuwa anazungumza pale Bwana Abasi na huku alikuwa anaweka simu sikioni. Ilikuwa ni mara baada ya kupiga namba ya Bwana Abdalla. King Rafael Maembe alikuwa anatabasamu na huku alikuwa anakwapua simu kutoka kwa Abasi na kuiweka kwenye sikio lake. Wewe Dula, vipi? Acha utoto bwana. Mbona unatuweka muda mrefu sana mzee, mpaka unaanza kutupatia wasiwasi sasa? Alikuwa anazungumza vile Bwana Rafael Maembe kwa sauti ambayo ilikuwa na lawama ndani yake. Hapo sasa uso wake ulikuwa unaonyesha furaha wazi kabisa, na huku Abasi alikuwa anafuatilia mazungumzo hayo kwa ukaribu. Halo, punguza jaziba kwanza kaka Abasi. Ilikuwa ni sauti tamu kabisa ya kike kutoka upande wa pili wa simu. Ilikuwa anazungumza vile kwa utulivu na utaratibu wa ajabu kabisa. Ilikuwa inatekenya moyo na hisia za Bwana King Rafael Maembe. Unazungumza na King hapa na sio Abasi. Alikuwa anazungumza vile Bwana King kwa sauti ya kujimwambafai. Alikuwa anajua kabisa lazima mwanamke huyu ambaye alikuwa amepokea simu atakuwa anamjua yeye alikuwa ni nani. Oh, basi imekuwa ni bahati sana mimi kuzungumza na wewe jioni ya leo. Ilisikika sauti tamu ya kike kutoka upande wa pili wa simu. Ilikuwa ni sauti ambayo ilianza kufanya Rafael Maembe atamani kumwona huyu mwanamke anafanana vipi, kama sio kumla kitumbua chake kabisa. Bwana Rafael Maembe alikuwa anajihisi ufahari mkubwa kweli kweli kusikia mwanamke ambaye anajua yuko na Dula, anajiona mwenye bahati kuzungumza na yeye. Leo na hakika kabisa mrembo hatutaishia kuzungumza kwenye simu peke yake, bali tutaonana kabisa. Basi mwambie Dula akulete moja kwa moja tulipwe. Mimi mwenyewe na hamu ya kukuona kweli kweli. Alikuwa anazungumza vile Bwana King Rafael Maembe, na huku alikuwa anamtazama Abasi ambaye alikuwa anamtazama kwa macho ya mshangao. Ukweli Bwana Abasi hakujua kabisa imekuwa vipi mwanamke kupokea simu ya Dula, na Dula alikuwa amemchukua wapi huyo mwanamke aliyepokea simu, na ni kwa nini mwanamke apokee simu ya Dula wakati Dula mwenyewe yuko. Na mbaya zaidi ni kwamba yeye hakuwa anasikia chochote ambacho mwenzake alikuwa anasikia kutoka upande wa pili wa simu. Kwa sasa haraka sana Bwana Abasi akamwonyesha King ishara ya kuweka loudspeaker, na King Rafael Maembe kweli kabisa akafanya kama hivyo. Oh, pole sana King, kwa leo siwezi kabisa kuja huko kwa sababu sijajua ni wapi mlipo, lakini usijali sana, tutaonana tu muda sio mrefu. Ilikuwa nazidi kusikika vile sauti ya mrembo kutoka upande wa pili wa simu. Wote wawili sasa kwa pamoja walikuwa na staajabu kweli kweli kusikia sauti nzuri kutoka kwenye simu kama hiyo. Wanatazamana tu kwa macho ya uthibitisho, na kila mtu anajiuliza katika moyo wake kwamba huyu mshenzi amepata wapi huyu demu mkali. Kusema kweli kabisa hilo linawashangaza kidogo akina King. Inakuwaje sasa ushindwe kuja wakati uko pamoja na Dula mrembo? Anauliza vile swali King kwa sauti ya kubembeleza. Hao jamani King, na kumbe sijakuambia bado. Tayari Dula nimeshampasua kichwa. Sauti ya kike nzuri ya kuvutia na kutamanisha ilipenya masikioni kwa vijana hawa wawili, na wote wakacheka kwa pamoja. Acha utani bwana mrembo. Hebu njoo bwana, sisi tuko hapa tunakula bata. Alikuwa anazungumza pale King Rafael Maembe kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kutoamini kile ambacho alikuwa anasikia. Hapo sasa wanasikia kicheko kitamu kutoka upande wa pili wa simu. Wakati huo King alikuwa anaona simu yake ya mezani ilikuwa inaita, Na mpigaji alikuwa ni babake mzazi Mzee Maembe. King, jamani, mbona unakuwa na roho ngumu kiasi kama hicho? Hebu acha basi kile ambacho unafanya, uwahi msibani nyumbani kwa rafiki yako, sawa? Ilisikika sauti hiyo tamu upande wa pili wa simu, na safari hii ilikuwa anazungumza kwa msisitizo kabisa. Hapo sasa bwana King Rafaeli Maembe pamoja na mwenzake Abasi waliishia kutazamana, na safari hii walikuwa wanatazamana kwa macho ya tahadhari. Ghafla kwa haraka sana King anachukua simu ya mezani na kisha kuipokea, alafu anaiweka sikioni, na huku Abasi alikuwa anakata simu. Tukielekea upande wa pili, mrembo Linda anamaliza kuzungumza na simu na kisha anaitupa nje ya gari pembezoni kabisa mwa barabara, na huku gari lilikuwa linazidi kuendelea tu na safari yake. Najua kabisa kwamba usiku wa leo hawezi kupata usingizi, alikuwa anazungumza vile Linda, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Ni wazi kabisa kwamba pombe ambazo alikuwa amekunywa muda mchache uliopita zilikuwa zimeshaanza kumchukua. Na cha kuombe hapa ni kwamba wasije kuwapatia ulinzi mkubwa, kazi yetu ikawa ngumu baadaye. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku wote walikuwa ni wachangamfu. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu, na huku alikuwa anazungumza hili na lile. Walikuwa na waacha mji na kuanza kupita kwenye vichaka vifupi, na baadaye walikuwa wanapita kwenye misitu mikubwa. Linda alikuwa anaendelea tu kunywa waini yake taratibu. Nikwambie kitu Arvin, kusema kweli kabisa wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku alikuwa anamtazama Arvin kwa macho ya kilevi, na uso wake ulikuwa na tabasamu murwa kabisa. Arvin anastuka kidogo na kisha kumtazama Linda, macho yao yanakutana. Usiniambie kama nina mapembe kichwani Linda. Alikuwa anazungumza vile Arvin kwa sauti ambayo ilikuwa na mshtuko na mashaka. Linda anacheka kidogo na kisha anazungumza. Hauna baya kabisa Arvin. Hata kama ungekuwa na mapembe kichwani, basi zingekuwa ni pembe za dhahabu ya Mbogolendi. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku alikuwa anachukua simu yake na kufungua mtandao wa kijamii ambao huu unajumuisha watumiaji wengi sana duniani. Arvin alicheka kidogo na kisha kuzungumza. Ni kwa nini sasa unazungumza kama hivyo malkia wangu? Alikuwa anauliza vile swali Arvin ambaye huyu alikuwa anaendesha gari kutafuta mto Ruvuma mdogo. Wewe ni wa kipekee sana Arvin. Yaani umeweza kunifanya niwe na furaha katika kipindi kama hiki kigumu kabisa kwangu. Alikuwa anazungumza vile Linda ambaye macho yake sasa yalikuwa yametulia tu kwenye taarifa ambayo ilikuwa inasomeka kwamba mrembo mwenye gobole ameua tena. Usijali kabisa malkia wangu. Mimi nipo kwa ajili ya kukupatia furaha na kukusaidia pia. Alikuwa anazungumza vile Arvin Mchopa, na huku safari ilikuwa inazidi kuendelea. Sasa tukirejea upande wa pili nyumbani kwa Mheshimiwa Patrick Maembe, tunamuona alikuwa sebuleni na simu yake ilikuwa sikioni. Alikuwa anampigia mtoto wake King Rafaeli Maembe, yani kijana wake ambaye alikuwa anamwamini sana na alikuwa amemwandaa vizuri kuja kumpatia madaraka makubwa hapo baadaye. Simu inaita kwa muda mfupi na kisha kupokelewa. Zinasikika kelele za muziki pamoja na sauti za watu. Halo baba ni... Kabla hata King hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka zungumze, Mzee Maembe akamuwahi pale pale. Hebu sikiliza vizuri Rafa. Shukuru Mungu uko salama mpaka sasa. Najua haujui lolote ambalo linaendelea. Sasa hivi acha kila kitu ambacho nafanya, njoo nyumbani haraka sana. Ilikuwa ni sauti ya baba yake ambayo ilikuwa ni kama amri kwake. Hata mimi ndio nilikuwa naondoka hapa baba kurudi nyumbani. Yule mwanamke ameshammaliza tayari Dula. Ilikuwa ni sauti ya King ambayo ilikuwa imejawa na uoga mwingi kweli kweli. Sawa. Basi fanya haraka sana uje nyumbani sasa hivi na usisimame sehemu yoyote ile Rafael. Hata ukisimamishwa na polisi usisimame. Endesha gari kwa spidi yoyote ambayo unaweza kufika nyumbani. Alikuwa anasisitiza vile Mzee Maembe kabla hajakata simu.
Mzee Maembe pamoja na mke wake walionekana kujawa na hofu kubwa kweli kweli. Hivi ina maana ni kweli kabisa polisi wameshindwa kabisa kumkamata huyu mwanamke muuaji? Alikuwa anauliza vile swali mzee Maembe kwa sauti ya ukali, na huku alikuwa anabofya tena simu yake na kupiga namba ya RCO Ruvuma, nayo ikaanza kuita mara moja. Habari za ajali pamoja na mauaji ya kikatili yaliyotokea usiku wa siku hiyo zilikuwa zinaendelea tu kusambaa kwa kasi ya moto wa gesi. Habari hizi zilipamba na tukio la kukutwa na dawa za kulevya zenye makadirio ya tani zisizopungua 3, na huku msisimko wa habari hizo ukipatikana kwa kuhusishwa mrembo mwenye gobole. Habari hizo ambazo zilikuwa zimevuta uzito na umakini wa watu zilikuwa zimepewa uzito kwa mambo mawili. Moja ilikuwa ni kuuawa kwa Bwana Abdalla Mdungi ambaye alikuwa ni mtoto wa mkurugenzi wa uchukuzi na usafirishaji wa kanda ya Kusini, ambaye yeye alikuwa ni mshirika wa karibu kabisa na mtoto wa gavana wa kanda hiyo ya Kusini, yani Rafael Maembe ama King kama watu wengi walivyokuwa wanapenda kumwita. Na mvuto wa umakini wa pili ilikuwa ni hisia na mwendelezo wa vifo hivyo ambavyo masaa 24 yaliyopita walikuwa wameshauawa watu wawili, ambao katika tukio alikuwa anatajwa King Rafael Maembe, ambaye ilikuwa imeshaanza kuonyesha wazi kabisa kwamba naye alikuwepo katika orodha ya watu wanaotakiwa kufa. Na kama King yupo katika orodha, basi rafiki zake watatu waliobakia wote nao pia lazima wapo katika orodha ya kufa. Na hao marafiki zake wote pia ni watoto wa vigogo wa kanda hii ya Kusini. Kwa kulijua hilo sasa, wazazi wa watoto hao wa vigogo, yani Bwana Abasi, Arnold pamoja na Peter, walikuwa matumbo joto muda wote. Walikuwa wanahofia usalama wa watoto hao, na huku nyumbani kwa Mheshimiwa Mdungi kukiwa na moto, na huku nyumbani kwa Mheshimiwa Mdungi kulikuwa na moto kweli kweli, kwa sababu Mama Dula mpaka sasa alikuwa hospitalini amepoteza fahamu. Mzee Mdungi mwenyewe alikuwa hospitalini, anasema kwamba vipimo vya DNA vifanyike ili kusudi kubaini kama kweli aliyeuawa alikuwa ni mtoto wake Abdalla ama hakuwa yeye. Kule katika mtaa wa Ruvuma sasa, yaani nyumbani kwa Bwana King Rafael Maembe, bado wanawake walikuwa wanaendelea tu kucheza na huku walikuwa nafakemia pombe muda wote. Lakini kwa sasa hapakuwa na mwanaume hata mmoja, sio King wala Abasi wala Peter ama Arnold. Wote walikuwa wameondoka haraka sana katika eneo hilo na kukimbilia majumbani kwa wazazi wao. Tukielekea upande wa pili tena, Bwana RCO Mataro alikuwa nyumbani kwake anasubiria tu taarifa za uchunguzi wa tukio kutoka kwa watu wawili. Mtu wa kwanza alikuwa ni Koplo Rahimu Mtauni na mtu wa pili alikuwa ni Inspector Revocatus Balongo. Kichwa chake afande huyu wa jeshi la polisi kilikuwa kinawaka moto kweli kweli. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba jambo hili litakwisha lini na litakwisha vipi, na hata kama litakwisha vipi, litakavyokwisha litakuwa limeleta madhara makubwa kiasi gani na kwa watu wangapi. Ghafla RCO Mataro akasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita. Anachukua na kisha kutazama mpigaji, anaona kwamba mpigaji alikuwa ni Gavana Maembe. Mataro anapokea simu hiyo na kisha kuweka sikioni. Halo mheshimiwa, habari za jioni. Anasalimia vile RCO Mataro kwa sauti ambayo ilikuwa na tahadhari. RCO, vipi? Ni kitu gani hiki ambacho nakisikia? Inawezekana vipi hili kutokea RCO? Na polisi mnafanya kitu gani muda wote? Ina maana kwamba mmeshindwa kazi yenu, sio manake? Gavana Patrick Maembe alikuwa anazungumza vile kwa kufoka na sauti ambayo ilikuwa na ukali wa hali ya juu. RCO Mataro anainamisha kichwa chake chini. Bado simu yake ilikuwa sikioni. Afande, kusema kweli kabisa vijana bado wanaendelea kuhangaika usiku na mchana. Naamini kabisa kwamba watamkamata muda mfupi tu ujao. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro kwa sauti ya upole. RCO, nakumbuka vizuri kabisa kwamba ulizungumza hivyo hivyo hata kabla huyo mwanamke hajaanza kuwaua vijana wetu. Hebu ona sasa leo kammaliza kijana wa Mdungi. Kesho atamua mtoto wa nani, unafikiria hilo? Alikuwa anazidi kufoka vile gavana kutoka upande wa pili wa simu. Naomba uniamini mheshimiwa, huyu muuaji atakamatwa hivi karibuni.
Cha msingi ni kwamba watoto wetu wakae tu majumbani mwao. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro ambaye kusema kweli kabisa mpaka hapo hakuwa ameamini kabisa kwamba huyo mwanamke alikuwa ni daktari ama alikuwa ni askari wa jeshi makini kabisa la watu wa Mbogolendi. RCO, naamini kabisa kwamba unataka kuendelea kuwepo katika nyadhifa ambayo uko nayo ama zaidi ya hapo ulipo sasa. Nakwambia ukweli kabisa kwamba kama utazubaa utajikuta unapoteza kila kitu. Alikuwa anasikika anazungumza vile Gavana Patrick Maembe ambaye katika mpangilio wa utawala yeye alikuwa ni kama rais wa kanda ya kusini. Hapo sasa RCO Mataro alikuwa anahisi kuchanganyikiwa kwa sababu kile ambacho alikuwa ameambiwa kinamaanisha kwamba anaweza kupoteza kabisa cheo chake na kazi. Afande, na kuahidi wazi kabisa kwamba tutamdhibiti huyo mwanamke na tutamkamata huyo muuaji mara moja muda sio mrefu. Alikuwa anazungumza pale RCO Mataro kwa sauti ya kuomboleza ambayo ilikuwa na unyenyekevu mkubwa. Basi sawa RCO, mimi nasubiri hapa kusikia kwamba huyo mpuuzi amepatikana, awe hai ama hata awe amekufa. Ilisikika sauti kavu kabisa iliyokuwa na ukali wa hali ya juu kutoka upande wa pili wa simu, na kabla hata RCO Mataro hajajibu chochote, aliona simu ilikuwa imekatwa mara moja. RCO Mataro anasimama kwa sekunde chache na huku hasira zilikuwa zinaanza kupanda taratibu. Alikuwa anamtafuta mtu wa kumshushia hasira zake, ambapo alikuwa na watu wawili, yaani inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo pamoja na Koplo Rahimu Mtauni. RCO Mataro ambaye sasa alikuwa ameshatoka chumbani kwake na kusimama sebuleni, anashika kiuno chake na kuinamisha kichwa chake chini, ni kama vile alikuwa anatazama vidole vya miguu yake, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anamtafuta wa kumlaumu kati ya hao watu wawili. Mara baada ya kuanza kwa dakika nzima na huku alikuwa anaendelea kutafakari maneno ya Gavana Patrick Maembe, RCO Mataro anapata jibu la mtu wa kumshushia lawama ambaye ni Inspekta Revocatus Balongo, kwa sababu Koplo Mtauni yeye alikuwa anasubiri apewe taarifa tu ili kusudi aweze kumnasa huyo mwanamke, japo na yeye alikuwa anaendelea na msako. RCO Mataro anaona kwamba itakuwa ni vizuri kama atamuhimiza Inspekta Revocatus kwa vitisho ili kusudi aweze kufanikisha upelelezi ambao utawezesha msako wa siri wa kumnasa Linda na kisha auawe kuficha kile ambacho mwanamke huyo anaweza kukizungumza mbele ya mahakama. Kwa hivyo sasa RCO Mataro anatoa simu yake na kisha kuipiga kwa Inspekta Revocatus. Tukielekea sasa upande wa pili katika mtaa wa Mabatini Matogoro, mita kama 1000 kutoka pale ambapo Dula alikuwa ameuawa, yani katika stendi ya Tunduru. Huu ni mtaa wa Uwindini, mtaa ambao ulikuwa na nyumba ambazo hazikuwa zinazidi 7, zilikuwa zimejengwa kisasa kabisa, lakini kwa kuachiana nafasi ya mita 50 ama 70 kwa kila nyumba. Nyumba hizi ni maalum kwa wafanyakazi wa serikali, ni watumishi wa ngazi ya juu kabisa katika safu ya uongozi wa mji wa Songea, ikiwepo nyumba ya mkuu wa wilaya, lakini pia ilikuwepo nyumba ya mkurugenzi wa mji huu wa Songea, yani Bwana James Mkereja, baba mzazi wa kijana Peter Mkereja ambaye ni mmoja kati ya vijana watano wanaounda kundi la Five Gorilla Army, ambalo hili ni kundi linaloundwa na watoto wa vigogo wa kanda ya kusini. Ni kundi ambalo mpaka sasa limebakiwa na watu wanne mara baada ya mwenzao mmoja kuuawa kikatili muda mfupi uliopita. Kundi ambalo nimeshakudokeza sifa zake nyingi tu, japo hazijafika mwisho. Kuna sifa nyingine hujazifahamu bado, nazo ni kuwa na matumizi ya juu kabisa ya pesa kuliko kijana yoyote katika ukanda huu wa kusini. Nje ya nyumba hii ya mkurugenzi wa mji wa Songea, ambao ndio makao makuu ya kanda ya kusini, wanaonekana watu 7 wenye nyuso ambazo zilikuwa na simanzi, taharuki, wasiwasi na sintofahamu. Kati ya watu hawa walikuwepo askari wanne kutoka kwenye kampuni binafsi ya ulinzi ambao mikononi mwao walikuwa wamebeba silaha ambazo hizi zimetengenezwa katika mataifa mbalimbali kuanzia miaka ya 1956. Silaha hizi ambazo zinaitwa SAR, yani semi automatic rifle, zinatumia risasi ambazo zina mzigo wa milimita 7.6, zikifanana kabisa na silaha kama SMG, PKM pamoja na nyingine nyingi tu. Lakini hii ni bunduki yenye malengo mazuri kabisa katika shabaha.
Wengine waliokuwepo hapa ukiachana na hawa walinzi ambao walikuwa na hizo silaha ni mkurugenzi wa mji wa Songea, yani Bwana James Mkereja, ambaye ni baba mwenye nyumba hii. Pembeni alikuwa amesimama mke wake Mama Abi, na nyuma yao alikuwa amesimama msichana mzuri wa miaka 24 mwenye kila sifa ya kuwa mtoto wa kishua hata kwa kumuona kwa macho tu. Alikuwa ameshikilia simu kubwa ya kisasa na ya gharama kubwa sana. Abi, hebu jaribu tena kumpigia simu kakako, pengine sasa hivi atapokea. Alikuwa anazungumza vile Mama Abi ambaye pia ndio mama mzazi wa Bwana Peter Mkereja, na huku alikuwa anamtazama msichana huyu mrembo ambaye ni mdogo wake na Peter aliyepishana naye kwa miaka 3 ya kuzaliwa. Mama, najaribu sana kumpigia simu lakini hapokei. Hata hapa yenyewe nimepiga lakini hapokei. Alikuwa anazungumza vile huyo msichana ambaye anaitwa Abi, ikiwa ni kifupi cha Abigail, na huku alikuwa anamwonyesha mama yake simu na kuweka loudspeaker kabisa. Mama Abi anaitazama simu ambayo inasikika ilikuwa anaita kwa wazi kabisa, na huku jina la kaka Peter lilikuwa linaonekana wazi kabisa juu ya kioo. We mtoto, hebu pokea simu basi. Mbona unatutesa sana kiasi kama hicho wenzako? Alikuwa anazungumza pale Mama Abi, na huku alikuwa anatazama mbele kule ambako wengine wote walikuwa wanatazama. Yaani hapa ifike kipindi jeshi la polisi liwajibishwe kwa uzembe. Yaani mtu anaua mfululizo wa siku 2 na polisi wako tu mitaani na wanalipwa mishahara na serikali. Alikuwa anazungumza vile mzee Mkereja kwa sauti ya kulaumu na kulalamika. Ni kweli kabisa baba Abi. Ilibidi wamkamate toka jana ile ile alivyofanya mauaji usiku. Sasa ona ameshamuua mtoto wa mama Mdungi. Alikuwa analalamika vile mke wake mzee Mkereja, yani mama Abi. Lakini pia kaka na marafiki zake waache kabisa kuonea watu. Unaona sasa mwenzao kabla hata Abigaili hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, baba yake akamdaka juu kwa juu. Wewe, hebu funga domo lako hapa. Amemwonea nani sasa kakako? Na wewe unasikiliza maneno ya watu mafukara mtaani ambao kazi yao kila siku ni kuwalalamikia tu watu wenye uwezo. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli mzee Mkereja. Hapo sasa kimya kilitawala kwa sekunde chache, na kila mtu alikuwa anatafakari kile ambacho alikuwa amezungumza mzee Mkereja, ambaye kusema kweli kabisa hakuwa anaona tatizo lolote kwa upande wa matendo ya kijana wake na marafiki zake. Zaidi alikuwa anaona kwamba kile ambacho kinatokea ndio tatizo na hakikuwa kinastahili kabisa kumkuta mtoto wake Bwana Peter Mkereja, ambaye hata yeye alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ameshashiriki matukio mengi sana kihalifu kutoka akiwa shuleni mpaka sasa akiwa mtaani. Wakati familia hii wapo katika tafakari kama hivi, huku sauti ya mwito wa simu ikiendelea kuvuma masikioni mwao, mara wakaona mwanga wa taa za gari ukija katika upande wa nyumba yao. Yule anakuja. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya furaha kweli kweli Mama Abi, na huku alikuwa anashuka kwenye ngazi za kibaraza akifuatiwa na mzee Mkereja na Abigaili mwenyewe, ambaye huyu alikata simu mara baada ya kupiga kwa muda mrefu. Gari dogo aina ya Subaru Impreza lilikuwa linasimama mbele ya nyumba hii kubwa ya kifahari, na kisha anashuka Bwana Peter, na huku alikuwa amevalia suruali na sigareni nyepesi kabisa, ambayo hii alikuwa hajafunga mkanda wala viatu, hajafunga kaba zake. Vipi, uko salama kabisa mwanangu? Alikuwa anauliza vile swali Mama Abi, na huku alikuwa anamsogelea Peter na kumkagua kuanzia kichwani mpaka miguuni. Hakuna kitu chochote ambacho alikuwa anakiona. Zaidi alikuwa anaambulia harufu ya ajabu ambayo hii ilikuwa na mchanganyiko wa jasho, pombe, sigara pamoja na bangi. Niko salama kabisa mama, lakini Dula ameuawa mama. Alikuwa anazungumza vile Bwana Peter kwa sauti ambayo ilikuwa nakosa kabisa ujasiri, ambaye sasa anaonekana kwamba alikuwa katika hali ya wasiwasi na uoga wa wazi kabisa. Wanafamilia hawa wanaongozana kuelekea ndani ya nyumba, wakiwaacha walinzi walikuwa wanatazama gari ambalo lilikuwa wazi na huku lilikuwa linaendelea kunguruma. Tumesikia kile ambacho kimetokea mwanangu, na tena ni hapo tu stendi ya Tunduru.
Sasa inabidi usitishe safari zako zote ambazo zitakuwa hazina kabisa ulazima. Alikuwa anazungumza vile mzee Mkereja ambaye alipozifikia ngazi alisimama na kugeuka nyuma na kisha kumtazama mwanaye Abigaili. Nenda kaegesha vizuri gari la kakako na kisha ulizima kabisa njoo ndani na funguo. Alikuwa anazungumza vile mzee Mkereja, na Abigaili ni kweli kabisa aligeuka na kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Akalifuata gari ambalo kaka yake Peter alikuwa amekuja nalo, ambalo sasa aliingia ndani yake. Alikutana na harufu nzito kweli kweli ya bangi pamoja na sigara. Anashusha vioo na kisha kufunga mlango na kisha analisogeza upande wa kushoto mwa nyumba yao ambako kulikuwa na magari mengine manne. Analiweka gari kwenye sehemu ya wazi kabisa na kisha anapandisha vioo na kulizima, alafu anafunga milango na kuondoka na funguo. Tukielekea tena upande wa pili, Inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo alikuwa njiani kuelekea hospitali ya mkoa wa Ruvuma, kule ambako alikuwa ameelekea polisi wa kundi la kwanza kabisa, ambako ndio walimpeleka Jofu pamoja na ule mwili wa marehemu Abdalla Mdungi. Nyuma yake Land Rover Puma lilikuwa linakuja kwa spidi kali kweli kweli, ni lile ambalo alikuwa amepanda akina Kopro Mtaoni, na magari yote yalikuwa ni mali ya jeshi la polisi. Inspekta Revocatus alikuwa anawaza namna gani ya kusitisha mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea. Maana njia pekee ya kusitisha mauaji ilikuwa ni kumkamata mrembo Dr. Linda Alexander, lakini pia njia nyingine ya kumaliza mauaji ilikuwa ni kummaliza kabisa Dr. Linda Alexander, kitu ambacho Inspekta Revocatus hakutaka kabisa kitokee, kwa sababu ni wazi kabisa mwanamke huyu alikuwa anajaribu kutafuta haki yake ambayo hakuipata sehemu nyingine. Na lengo kuu la RCO Mataro pamoja na viongozi wengine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Dr. Linda anakamatwa na kuuawa, na ndio maana walikuwa wameshawaandaa askari ambao watatekeleza mauaji ya Linda mara tu atakapoonekana mtaani. Na watu wenyewe ndio hawa akina Kopro Mtaoni ambao wanaonekana katika kila tukio la mauaji pale ambapo linatokea. Wakati Inspekta Revocatus Balongo anaendelea tu kuwaza kwa makini, mara anasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita kutoka mfukoni. Inspekta Revocatus akiwa amekaa siti ya mbele ya gari Toyota Puma, anaingiza mkono wake mfukoni na kisha kutoa simu yake na anaitazama mpigaji alikuwa ni nani. Anaona kwamba ni RCO Mataro. Inspekta Revocatus anapokea simu hiyo mara moja na kisha kuweka sikioni. Jambo afande. Alikuwa anasalimia vile Inspekta Revocatus ambaye alikuwa amebakiza mita chache sana kufika njia pande ya kuelekea magereza ambako ndio uelekeo wa hospitali ya mkoa. Inspekta Revocatus, vipi, umefikia wapi? Inasikika sauti ya RCO Mataro ilikuwa anauliza vile kutoka upande wa pili wa simu. Afande, kwa sasa ndio anatoka katika eneo la tukio na kwa sasa naelekea hospitali kukutana na majeruhi, lakini pia kukagua mwili wa marehemu. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo. Hivi inspekta, ni kwa nini hili swala linachukua muda mrefu kiasi kama hiki? Huoni kwamba hii ni aibu sana kwetu kama jeshi la polisi kwamba tunashindwa kumdhibiti mwanamke na tena raia asiyekuwa na taaluma yoyote ya kijeshi? Alikuwa anauliza vile swali RCO Mataro kwa sauti ya ukali, na hiyo ilimshangaza kidogo Inspekta Revocatus. Samahani afande, unazungumzia muda mrefu upi tena? Kwa sababu mauaji si yametokea jana usiku, mpaka sasa bado tuko ndani ya masaa 24 afande. Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus kwa sauti ya upole. Na nikasema mauaji yameanza jana. Wote tunajua vizuri kabisa kwamba hili swala kabla hata mauaji lilikuwa na wiki moja nyuma. Alikuwa anafoka vile RCO Mataro, na hiyo ilikuwa inazidi kumshangaza sana Inspekta Revocatus. Lakini afande, si mlinikataza mimi kufuatilia jambo hili? Inakuwa vipi sasa kwamba hili swala leo na wiki moja wakati jana asubuhi ndio umenipatia kibali cha kwanza kufuatilia? Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus kwa sauti tulivu iliyokuwa na busara, lakini usoni mwake alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na tahadhari kubwa. Achana na hayo sasa Inspekta. Sikiliza kutokea kwangu kile ambacho nakueleza. Wakubwa wanalalamika kwamba tunafanya uzembe sana Na nimepewa muda mfupi sana huyo mwanamke awe ameshapatikana kabla hajafanya mauaji mengine ya mtu wa nne. Alikuwa anafoka vile RCO Mataro na kuzidi kumchanganya zaidi Inspector Revocatus. Lakini afande, mimi nilikwambia kutokea mwanzo kabisa kwamba hawa wanaonizuia kuchunguza maovu ya watoto wao kwa kuamini kwamba watoto wao ni mashujaa na majasiri, kuna siku watatuambia kwamba sisi ni wazembe kwa kushindwa kuwalinda watoto wao. Ndo haya sasa ambayo yameanza kujitokeza afande. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus. Hapo sasa ni kama vile alikuwa anamjaza hasira zaidi RCO Mataro. Inspector, huu sio muda wa kuanza kukumbushana historia. Kumbuka kwamba hapa tunazungumzia mtoto wa gavana. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira na kutahadharisha. Lakini afande, tambua wazi kabisa kwamba siku zote mhalifu ni mhalifu tu kama mhalifu mwingine. Sasa licha hayo yote ambayo anayafanya, mbona ameshindwa kabisa kujilinda kwa mwanamke mwenye gobole? Anategemea sisi tumlinde wakati yeye ni mhalifu wa siku nyingi. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Barongo, ambaye sasa walikuwa wameshafika nje ya jengo la hospitali ya mkoa, na nyuma alikuwa analiona gari la Koplo Mtauni lilikuwa linasimama. Inspector, kumbuka kwamba unazungumza na RCO wa mkoa. Nataka matokeo ya haraka sana ya kazi niliyokupatia. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro kwa hasira, akionyesha dalili ya kutaka kukata simu. Ndio afande, lakini kabla hujakata simu naomba nikukumbushe jambo pia. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Barongo kwa sauti ya unyenyekevu. Ukizungumza na kusikiliza Inspector. Alizungumza vile RCO Mataro. Nilikuwa naomba sana afande mlipatia uzito swala la uchunguzi kuliko kuupatia uzito mpango wa mauaji ya Dr. Linda. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus, na hapo sasa ukasikika mguno kama wa mshangao. Umejua vipi Inspector? Yaani ni nani amekuambia juu ya hilo? Namaanisha kwamba unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo Inspector? Alikuwa anauliza vile swali RCO Mataro kwa kubabaika. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ameshtushwa na maneno ya Inspector Revocatus. Inspector Revocatus anatabasamu kidogo na huku anawatazama akina Koplo Mtauni ambao hawa walikuwa nashuka kwenye gari lao kule nyuma kama askari wengine walivyokuwa wanafanya. Labda afande, naomba nikukumbushe kwamba mimi ni mpelelezi wa jeshi la polisi. Na mbaya zaidi ni kwamba umewekeza kwa watu ambao wanawatumia kumuua Dr. Linda, na kuniacha mimi natumia nguvu nyingi sana kumtafuta muuaji. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Barongo kwa sauti ya chini. Ni wazi kabisa hakutaka mtu mwingine apate kusikia. Sawa Inspector, nimekuelewa vizuri. Alizungumza vile kwa sauti ya upole RCO Mataro, na kisha aliendelea kwa sauti ile ile ya upole. Hilo tuonane kesho ofisini Inspector. Nitapitia kwenye ofisi ya CID. Lakini pia nitakuombea fedha za matumizi pamoja na mahitaji mengine. Ama kuna kingine ambacho nahitaji pia Inspector? Alikuwa anauliza vile swali RCO Mataro ambaye sasa alikuwa mpole kiasi. Lakini pia kingine cha mwisho afande, nilikuwa nahitaji kufanya mahojiano na King Rafael Maembe. Na kama wazazi wake watazuia hilo, basi litaleta ugumu sana kumpata muuaji. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Barongo, na RCO Mataro alisikika alikuwa anashusha pumzi nzito kutoka upande wa pili wa simu. Inspector, kwani hakuna njia nyingine ya kupata habari mpaka ukafanye mahojiano na Rafael? Alikuwa anauliza vile swali RCO Mataro kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka. Nafikiri kwamba afande, ni lazima sisi kama jeshi la polisi tuweze kujua ni kwa nini wao wanatafutwa na mwanamke mwenye gobore, bila kusudi tuweze kupima hasira za muuaji na vipi tunaweza kumpata, na pengine tujue muuaji ni nani, kwa sababu mpaka sasa tunahisi tu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Barongo. Kinapita kimya kifupi kama vile RCO Mataro alikuwa anawaza jambo fulani, na kisha baada ya sekunde chache anajibu. Okay.
Sawa. Basi jaribu kuanza kwa mmoja. Lakini usianze na King. Anza kwa mwingine yoyote ule tuone kama hawatochukizwa na mahojiano hayo. Alikuwa anazungumza pale RC wa Mataro kabla hawajaagana na kukata simu, na kisha Inspector Revocatus akaanza kutembea kuelekea upande wa mapokezi ya hospitali akiwa anafuatiwa na Koplo Rahimu Mtauni pamoja na askari wengine wawili akiwemo daktari wa jeshi la polisi ambaye alikuwa na begi ambalo lilikuwa na alama ya msalaba mwekundu kwa nyuma. Tukielekea upande wa pili tena tunakwenda shambani kwa Babu Mchopa. Giza lilikuwa limetawala kweli kweli, na kama kawaida utulivu ulikuwa ni mkubwa sana katika eneo hili, na unatawaliwa na mvumo wa maporomoko ya maji katika mto mdogo wa Ruvuma sambamba na milio ya ndege wa usiku pia. Mbele kabisa ya jengo hili kongwe ambalo limebuniwa vyema kabisa na kujengwa vizuri na wajuzi wa ujenzi wa miaka hiyo, tunamwona mzee Mchopa alikuwa amesimama pembeni mwa trekta bovu. Macho yake alikuwa ameelekeza upande wa barabarani. Mkononi alikuwa ameshikilia chupa ya pombe kali ambayo hii kama ungeitazama kwa mbali ungehisi kwamba labda pengine ilikuwa ni chupa tupu, lakini kama ungeisogelea kabisa ungeona ina kiasi kidogo cha pombe ndani yake. Ni wazi kabisa mzee huyu alikuwa anasubiria kuona gari lilikuwa linaingia pale nyumbani, na tamaa yake kubwa ilikuwa ni kumuona mjukuu wake na mgeni wake wakiingia pale nyumbani usiku huu wakiwa salama kabisa, na huku wakiwa na chupa za pombe wakimletea mzee huyu kama zawadi. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Gobole la Urithi, ikiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.